Nanyi mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Neno la Ushindi, ukweli unapatikana.
Bwana Yesu asifiwe, mtoto wa Mungu. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Niliyesimama mbele yako ni mimi mtumwa wa Yesu Kristo, Joseph mtoto wa Kani. Saa hii ni saa ya maombi. Ninaenda kukuombea kwa ajili ya yale yote ambayo unayapitia. Ninajua kuna wakati ambao unafika mahala unasikia kuchoka kwa sababu ya wingi wa mateso ambayo unayapitia. Na wakati mwingine yawezekana umeomba mbele za Mungu, umefunga, lakini sio kufunga tu, umetoa na sadaka kwa ajili ya hitaji lako ambalo unaliombea mbele za Mungu, lakini ukaona bado linachelewa na ukawa na maswali unajiuliza, unajihoji, na wakati mwingine unajihukumu ukidhani ya kwamba wewe ni mwenye dhambi, kwa hiyo Mungu hataki kukusikia. Hapana, nataka kukuambia ya kwamba Mungu ni Mungu wa nyakati na majira. Mungu ni Mungu anayetutazama, na wakati mwingine anatuweka kwenye mizani ili aione imani yetu iko wapi. Neno linasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Sikiliza, hayo mambo unayoyatarajia, ebu yajengee imani. Jenga imani juu ya hayo ya kwamba Mungu anayafanya, na Mungu anataka imani isiyokuwa na mashaka. Maana mtu mwenye roho ya kusitasita, kusitasita ni kupi? Ni kule kujiuliza, hivi kweli Mungu ananisikia? Hivi kweli Mungu anafanya? Hivi kweli mimi sio mwenye dhambi? Hivi kweli? Na mtu ambaye anajihisi kuwa ni mwenye dhambi, kila maombi yake ni maombi tu ya toba, ya toba, ya toba. Jiamini, Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili yako, na hilo linalokutesa kupitia maombi haya ambayo nataka kuomba pamoja na wewe mtoto wa Mungu, Mungu anakwenda kukutendea. Unaweza ukaweka mkono wako kwenye kifua chako ili twende kuomba pamoja mimi na wewe kwa ajili ya shida ulionayo. Yawezekana mimi sitaitamka au sitaitaja. Usiache kutaja shida yako au hitaji lako unalolihitaji mbele za Mungu, na Mungu anakwenda kulifanya. Tuombe. Yesu, wewe ni mtakatifu mwema, wewe ni Mungu, wala pembeni yako hapana Mungu mwingine. Tazama, ninakushukuru kwa sababu ya wakati huu mzuri ambao umenipa mimi pamoja na mtoto wako ambaye umempa kibali kuambatana nami katika saa hii. Mungu, tumekuja mbele za uso wako kwa sababu sisi ni wahitaji. Yapo mambo ambayo tunahitaji mbele za uso wako Baba. Tazama, tumeungana pamoja ili tuweze kupaza sauti mbele zako Bwana, tukiomba kwa ajili ya yale yote ambayo ni haja ya mioyo yetu, na neno lako linasema ya kwamba wawili au watatu mahali watakapokutana kwa jina lako Bwana, wewe upo katikati yao. Sisi hapa Bwana tuko mbele za uso wako Yesu Kristo. Haja ya mioyo yetu ni wewe kuwa katikati yetu, maana ukisha kuwa katikati yetu tunajua ya kwamba unasikia, unatusikiliza na unatenda yale ambayo Bwana tunakusihi kwayo. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninamleta mtoto wako Bwana huyu, namuinua mbele zako Bwana. Ninakusihi, tazama mfalme wa ajabu maombi yake, tazama mahitaji yake, tazama kuomba kwake, tazama haja ya moyo wake, maana neno linasema ya kwamba haja zetu na zijulikane na wewe Mungu, na ndio maana tunazileta haja zetu mbele za uso wako Yesu Kristo. Tazama mtoto wako mahali anapopita. Mwingine anapita katika magonjwa, mwingine anapita katika madeni, mwingine anapita katika kukosa kazi, mwingine anapita katika kukosa watoto, mwingine anapita katika Bwana kuteswa.
Kwa mateso mbalimbali, na mwingine ni vifungo. Baba, tazama hawa wote na waleta mbele za uso wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba uweza wako, ninaomba nguvu zako zikaweze kushuka juu ya mtoto wako, ukaweze kumwokoa huyu. Bwana yuko mbele za uso wako, amekuamini wewe, amekukimbilia wewe. Baba, tazama neno lako linasema, kwa kuwa amekaza kunipenda nitamwokoa na kumuweka mahali pa juu. Baba, mtazame mtoto wako jinsi ambavyo amekaza kuliamini jina lako, ya kwamba wewe tu ndiwe mwenye kumwokoa, wewe tu ndiwe mwenye kumtendea. Yesu Kristo wa Nazareti, naomba tokea ukiwa msaada kwa mtoto wako, naomba ujidhihirishe, naomba uonekane, naomba umtendee mtoto wako kwa jina la Yesu Kristo. Furaha yako ni nguvu zetu, maana wewe unapotufurahia Bwana tunapata kutendewa yale yote ambayo yamekuwa magumu kwenye maisha yetu unayafanya, na ndicho ninachokusihi Yesu Kristo, umkumbuke mtoto wako, na ikiwa kuna hatia yoyote ambayo inaweza kufanya Bwana maombi haya yasiweze kusikiwa mbele za uso wako na kupata majibu kwa ajili ya mtoto wako ambaye nimemuinua mbele za uso wako, naomba rehema zako ziwe juu yake, umrehemu Bwana, umtakase kwa damu ya Yesu Kristo, umpe kibali cha kusimama Bwana mbele zako, na kile anachoomba kikapate majibu. Pokea heshima, sifa na utukufu, kwa kuwa wewe ni Mungu mwema, na asante kwa kuwa Bwana umeyafanya haya yote. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninaomba na kuamini kutenda kwako, amen. Mtoto wa Mungu, pokea baraka za Bwana na uamini ya kwamba hilo ambalo umeliweka mbele za Mungu, Mungu amelifanya, wala usitie shaka. Mungu akubariki. Amen.